Ikawa rahisi ni mtoto naye kumfeva mbele. Na tukipitia uchimbuzi wa kina, wengi asilimia hawa manabii ambao Biblia ambao nani waliandikwa, kwa mfano kama Nabii Yeremia, babake ni kuhani. Kwa mazingira anayetakifanya atakiwa nini? Awe kuhani. Lakini Bwana akamwita awe nini? Awe nabii. Kwa unakuta kile ambacho baba anachokifanya, mtoto naye analisi kile kile, ana adapt ule mfumo na maisha anayoyaishi. Kwa kanisa ulizungumzie vyema. Lipende kanisa. Mzungumzie mwenzio vyema. Sio kumpa kiatu, ukimbariki sugauni, ukimbariki tenge, umemtangaza. Usimuone hivyo, pale alivyotengeneza lile la kwangu lile. Unaikumbuka shoga? Hata sikumbuki. La lini? La mwaka fulani ulienda WK. Ni kweli bwana. La lile lile jamani. Kwa kizazi hicho, kwa kizazi hichi, hicho kitu hakipo. Na hakitakiwi kabisa. Hatuwezi tukamwona Mungu kwa mfumo huo. Ukweli ndo huo, hata amina zikiwa chache, ukweli hata amina zikiwa chache hapa, amina hazipo, lakini automatically ukweli ndo huo. Wapendwa, yani kila tunachokifanya kinarekodiwa. Penda uwe baraka kwa wengine. Usipende kuwa chukizo kwa wengine. Ogopa sana. Yaani uwe sehemu ya kutimiza kusudi la Mungu kwa mtu. Usiwe sehemu ya kuchelewesha kusudi la Mungu kwa mtu. Kamata sana hilo jambo. Ni la msingi sana. Lazima uelewe. Itakusaidia katika maisha yako yote ya wokovu. Fanyeni vitu. Isili ninawaambia isili, mkifanikiwa hapa jengo litakuwa dogo hili. Kabisa. Jengo litakuwa dogo. Yaani mkashikamana chini ya kwanza Mungu pap, mkampa mioyo yenu, mkampa muda wenu, mkamkumbatia mchungaji, mkakumbatia kanisa, nyinyi kwa nyinyi wenyewe mnakumbatiana. Mimi nawaambia nipo. Tena naambia Mungu nisife haraka haraka kwa sababu nikae kwanza sana ili nione. Hakuna kinachoshindikana. Shida ni maamuzi na jitihada miongoni mwetu, katikati yetu, ndio tatizo hapo lilipo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unapolipenda kanisa, unavyompenda mchungaji, unavyompenda Mungu, hapo umefanikiwa. Umefanikiwa. Nikasema hivi, Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu akamtengeneza mazingira mwanadamu ili aishi. Lakini kuna kusudi ambalo kubwa Mungu alitamani ni fellowship yake yeye na mwanadamu. Yaani ule uhusiano wa kiroho yeye na Mungu uendelee kuwepo, uendelee kudumu yeye na mwanadamu. Ndio maana hata pale bustanini Mungu alitaka aangalie tu utii kwa huyu mtu nayemuumba, basi sio kingine tena. Lakini akaja kukosea pale. Na pale ilitakiwa afe na kimwili pia. Lakini akafa tu kiroho. Akachinjwa kondoo pale, ikafuta ikafunikwa nani ile dhambi, mavazi yakatengenezwa nini, ngozi ikatengenezwa nini, mavazi ya kuwa istiri. Baadaye akamwambia nendeni mtoke hapa, mtoka. Na ndio maana hata mtoto wa kwanza wa Adam akawa na nini, na kile kina cha nini cha dhambi ndani yake. Lakini bado Mungu huyo ni wa rehema kwa mwanadamu. Kwa hiyo sisi ajira tulizokuwa nazo, vitu tulivyokuwa navyo, actually kwa 100% si vya kwetu. Kwa maana wewe ni mwajiriwa, unapokea mshahara mwisho wa mwezi na una watu umewaajiri. Wale uliowaajiri wanasomesha, haijalishi unawapa 10,000, unawapa 5,000, unawapa 50,000. Nao kuna wengine wanawategemea nyuma yao. Na ndio maana wewe unavomlipa huyu vizuri, yeye anakuombea, anashukuru japokuwa hajaokoka.
Unavompa mshahara wake kwa wakati, anasema Mungu asante we, mke wangu mjamzito, ngoja nikapeleke akajifungue. Ile asante ni ya kumaanisha kutoka wapi? Ndani ya moyo. Anatamka asante, unabarikiwa. Kwa wapendwa Pentekoste ambao Mungu ametuinua kimaisha na tumewaajiri watu, wapendwa, tuwalipe watu vizuri, tusiwalalie, tuitikie amina. Wapentekoste tulioajiri watu tuwalipe vizuri, tusiwalalie. Nayo ni kiroho kumpa mtu vizuri jamani, sababu unamlipa cha kwake, haki yake, jasho lake. Sasa changamoto iliyopo kwa Pentekoste wengi tuna hizo kesi. Nilifanya kazi sehemu fulani, mtu akakola kitu nilifanyia, jamani, tuna mbingu ya wapi? Kwa kizazi hichi lazima tuelewe namna ya kunenda na kuishi hivyo. Kwa hiyo natamani mziweke ratiba watu wa kanisa la mahali hapa. Mweke ratiba ya kumkaribia Mungu, kumuona mchungaji, kulipenda kanisa. Ukiona mtu fulani hajaajiriwa, kijana ana changamoto ya kazi, mwite. Kijana, umesoma, shida ni nini? Anakuambia mimi mwenzio na vitu vyangu ndani, lakini nikiomba kazi sipati. Bwana, kaa hapa, simamia mradi wangu huu. Alafu unavomba pia muamini. Sio unamweka anza kumfuatilia, yani unamweka kila anakwenda hivi kwaje? Kawaida iko hivi wapendwa. Mtu yote ukimpa majukumu anataka afanye, au yeye anataka asikie yule mwajiri wake anamwamini. Yaani akigundua kwamba hapa sijaaminiwa, unampa mashaka. Tena unasababisha hafanye vibaya. Sasa unajua, kumbe nachungwa. Plan B iko wapi? Aha, iko hivi. Atakuibia tu. Kwa lazima tuweze kukaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mnaweza mkafanya vitu ambavyo vingine vinavyowezekana. Sasa mmefanikiwa kuna vitu fulani hivi, ifike wakati mnampa hata pia pastor hela. Pastor, nenda Clouds pale. Kapige gombo hata kipindi kimoja tu, hata nusu saa tu. Ile redio ni kubwa, inasikika sehemu kubwa sana. Au ITV, pastor kapiga kipindi shingapi kipindi? Nimeshindwa kutoa kipindi. Shingapi kipindi? Cha nusu saa tu. Au dakika 15 au dakika 20 tu. Wasema kwamba Revival Temple Mungu yuko mahali pale. Wapi? Morogoro, mwisho kwa Chambo, kwa nani sijui. Nakwambia hivi, wapendwa, watu saizi wana hamu sana ya kusikiliza kweli ya Mungu, lakini imetoweka. Sasa wenye kweli ya Mungu lazima tuinuke. Ndio point yangu nyingine hapo. Inasema kwamba kutumia vipaji na karama zetu kwa kumtangaza Mungu. Pointi nyingine ya pili inasema, pointi nyingine inasema hivi, kutumia vipaji na karama zetu kwa kumtangaza Mungu kwa mataifa yote. Hayo maandiko ni Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Kutoka sura 31 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini pia Samueli wa kwanza 16 na 23. Samueli wa kwanza 16 na 23. Ile Kutoka 31 ule mstari wa kwanza hadi wa 5 inazungumza habari za Bezaleli. Bezaleli anaambiwa yeye Mungu ameweka hekima ndani yake, ameweka maarifa ndani yake. Yeye ni tunaita ni mwana sanaa. Kaambia akafume, akatengeneze sanduku la dhahabu, afanye vitu na vitu vingi, atengeneze vitu vingi vya nini? Vya ustadi. Sasa tunapozungumzia ustadi, tunazungumzia sanaa. Lakini pia hata kuhubiri nako ni sanaa. Uandishi ni sanaa. Unasoma Biblia, unasoma hivi vitabu, unasoma vitabu. Nini? Ni kazi ya sanaa. Kwa kanisa tufike sehemu lazima tufunguke kiufahamu wa kimungu.
Tusiishi kwenye mapokeo ya watu. Unajua watu walitukadirisha. Mpentekoste kuangalia mpira ni dhambi. Mpentekoste sijui kuangalia TV ni dhambi. Mpendwa, vitu vingine ni mapokeo. Ni nini? Ni mapokeo. Hata tumekuwa tuwe kama Waberoya. Kila tulisikialo tulifanyie utafiti.